Kama unavyofahamu ni michakato ama mchakato wa usajili ndio unaoendelea mara baada ya kumalizika kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kumalizika kwa michezo kadhaa ambayo ilikuwa ikiwakabili ama ikizikabili timu tofauti tofauti hapa nyumbani ikiwemo Simba na Yanga na kombe la FA, Simba akiibuka kuwa bingwa. Sasa karibu uweze kufahamu ni wapi ambako mchakato wa usajili umeweza kufikia katika vilabu vyote hivi na ni wapi ambako wameshaanza kutikisa na kuanza kutambiana. Tambo zimeanza katika maeneo mbalimbali, mitaani, vijiwe na sehemu tofauti tofauti. Wako baadhi ya nyota ambao wanatajwa hapa nyumbani nchini Tanzania wameshakwisha kujiunga na miamba hawa soka ambao pia walivutana na mwisho wa siku kuweza kukamilisha sajili hizo. Simba imeanza kwa kasi harakati za kusuka kikosi chake kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika na ligi kuu Tanzania bara msimu ujao baada ya kumalizana na nyota watatu fasta. Hii ni kile kinachotajwa kwamba wako baadhi ya nyota ambao tayari Simba imemaliza nao mazima, wakiwemo nyota wa hapa nyumbani nchini Tanzania, lengo likiwa ni kuweza kukiimarisha kikosi chao, kwa sababu sio kukitengeneza tena, ni kukiimarisha kutokana na uimara ambao kimekuwa nao kwa msimu huu ambao umemalizika na wakifanya vizuri, wakifanikiwa kulitoa kombe la VPL, wakitinga hatua robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia wakilitoa kombe la shirikisho, na ndivyo ambavyo walifanikiwa kuweza kuwa na ubingwa wa ligi kuu ikiwa ni mara 4 mfululizo, ubingwa wa kombe la FA ikiwa ni mara 2 mfululizo. Na hivyo pia unaweza kukubaliana nami kwamba Simba ni miongoni mwa klabu ambazo zilikuwa bora sana katika msimu huu ambao umemalizika, na ndio maana mafanikio mengi unayaona yamekaa upande wao. Simba imepania kuweza kufika fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao mara baada ya kuishia hatua robo fainali ya msimu huu. Haya ni malengo ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba hadi mwenyekiti kwa maana ya Mohamed Dewji, yeye mwenyewe pia anaonyesha nia ya dhati kabisa ya kuwekeza nguvu kubwa kuona kama vipi wanaweza kufanya vizuri kwenye michuano hiyo ambayo kama kungelikuwa na kukaza vizuri katika msimu huu uliomalizika, basi huenda tungeshuhudia maajabu mengine kutoka timu kutoka Tanzania, kwa maana ya Simba ingefanya vizuri zaidi kwa maana ya vile ambavyo wametoka kufanya. Wekundu hao wamemalizana na kipa namba 1 Tanzania Prison Jeremia Kisubi kwa kumsainisha mkataba wa miaka 2 kimya kimya, ambako Prison inayomilikiwa na jeshi la magereza juzi ilimsajili kipa wa Mbeya City Haroun Mandanda mara baada ya kupata taarifa ya Kisubi kusaini na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni taarifa ambayo pia ilitufikia mapema na nimekuwa nikikujuza kadiri ambavyo hizi taarifa zimekuwa zikifikia, lakini sasa ni officially ama ni official kwamba Jeremia Kisubi hatakuwa sehemu ya kikosi cha Wajelajela, bali atakuwa sehemu ya kikosi cha miamba wa soka Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba imepanga kukifanyia maboresho machache kikosi chao katika kuhakikisha kwamba wachezaji wanafanya vyema katika ligi ya mabingwa Afrika. Kwa mujibu wa taarifa ambazo pia nimezipata ni kwamba Simba imefanikisha usajili wa kipa huyo kwa ajili ya kumpa changamoto Aishi Salum Manula Tanzania 1 ambaye ndiye amekuwa goalkeeper namba 1 wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na ameendelea kutengeneza ama kujitengenezea ufalme mbele ya magolikipa wenzake akiwemo Beno David Kakolanya pamoja na Ali Salim. Mtoa taarifa huyo pia amesema kuwa Simba ilifanikisha usajili wa kipa huyo haraka na mara baada ya ligi kuu Tanzania bara kumalizika kwa kumtoa kambini saa chache huko Mbeya City na kumleta jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanikisha usajili. Hii ni taarifa ambayo pia tulishuhudia kwa pamoja, Tanzania Prison akimtambulisha goalkeeper wa Mbeya City Harun Mandanda, na hii ikionyesha wazi kabisa ni kuja kuliziba pengo la Jeremia Kisubi. Amesema kuwa kipa huyo ameondolewa kambini na bosi wa Simba kwa kumtaka azime simu yake ya mkononi kwa hofu ya kusumbuliwa na Young Africans waliokuwa kwenye mipango naye, na kwa kiasi kikubwa pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kwamba walikuwa wakihitajika na upande huo. Prison wametumia akili za haraka kukamilisha usajili wa kipa wa Mbeya City Mandanda ambaye juzi tu walimsainisha mkataba wa miaka 2. Wamechukua maamuzi hayo baada ya viongozi wa Prison kumtafuta Kisubi kwa njia ya simu ambayo ilikuwa haipatikani, lakini kutokana na mmoja ya viongozi wa timu hiyo kupata taarifa za kuondoka kambini saa chache na kurejea Dar es Salaam ama kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kusaini na Simba, Amesema mtoa taarifa huyo. Simba pia inadaiwa kumsajili beki wa kulia wa KMC Israel Patrick Mwenda kwa ikiwa ni mkataba pia wa miaka 3. Israel Patrick Mwenda ni mchezaji pia wa timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Taifa Stars, lakini pia under 23 ambako Israel Patrick Mwenda kwa sasa alikuwepo nchini Sudan na kikosi cha timu ya taifa under 23 ambako pia Simba imalizana naye huko huko sambamba na striker wa Mbeya City Kibu Dennis. Huyu ni Kibu Daniel Dennis. Chanzo chetu pia kutoka ndani ya Simba kimetuambia kwamba tayari uongozi wa Simba umefanikiwa kumalizana na nyota huyo mara baada ya David Kameta Duchu kutokupata nafasi nyingi sana za kucheza mbele ya Shomari Kapombe. Kwa lugha nyepesi, hadi sasa tayari kikosi kitakuwa na mbadala sahihi wa Kapombe tofauti na mwanzo. Chanzo hicho pia inaelezwa kuwa tayari Simba imekamilisha usajili wa winga wa kimataifa Kinda Peter Banda ambaye ana miaka 20 anaweza kuchukua nafasi ya Louis Miquissone anayewindwa vikali na Al Ahly ya nchini Misri. Banda mwenye miaka 20 kwa sasa anakipiga FC Sheriff Tiraspol inayoshiriki ligi kuu nchini Moldova. Lakini chanzo cha kilisema kuwa uongozi wa Simba ulimtuma mmoja wa viongozi katika bodi ya wakurugenzi ambaye alikwenda kuinasa saini ya kiungo huyo nchini Malawi. Lakini ilimfuata Banda na kuzungumza naye juu ya kukamilisha usajili wake na kujiunga na Simba, ambako amesema kuwa hawezi kusema chochote juu ya kukamilisha usajili huo, ingawa aliweka wazi kuwa yupo katika mazungumzo na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kweli tupo katika mazungumzo na uongozi wa Simba kwa muda mrefu, kama kitatokea chochote nadhani kitafahamika huko mbeleni, amesema winga huyo Kinda mwenye uwezo, kipaji pamoja na nguvu kubwa. Makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdallah Try Again amezungumzia usajili wa Simba na akisema kuwa tunaendelea vizuri na mipango yetu ya maboresho ya kikosi ikiwemo kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa. Kila kitu kinaenda vizuri, wana Simba wanatakiwa kutulia na kusubiri waone kazi yetu inayofanywa na viongozi wao. Mara baada ya hapo kupokea ripoti kutoka kwa kocha Didi Gomes da Rosa na kuifanyia kazi mapendekezo yake ikiwemo usajili wa wachezaji wenye kiwango kizuri kuwa kikosi imara. Hizo ni moja pia kati ya taarifa ambazo ni vyema wewe kuweza kuzifahamu mahala popote pale ambako upo, lakini kubwa zaidi jingine, usajili unaendelea na vyuma vinaendelea kushushwa.
Okay, right now I can't answer anything because it's my agent and my club, Nyasa Big Bullets, the one who can talk with Simba, because I didn't talk with Simba, but Nyasa Big Bullets just tell me that they talk with Simba about the deal. So yeah.
And where the agreement have gone so far?
Right now I can't say anything about the agreement because after here contract, because contract is my contract's ending tomorrow on 31 July here. So after my contract ending, I'm going to back in Malawi to join Nyasa Big Bullets. So if Nyasa Big Bullets come to Tanzania, maybe I come with them. Then I see the way forward there. Maybe the deal is going through. So yeah.
But have you maybe contacted each other with your club's big Nyasa Bullet to see how you can extend your contract? Or
No, here they contact here. They said they talk with here that I should extend contract with FC Sheriff, but Nyasa Big Bullets are now saying that no, the boy is coming. So I think there is other offer. Maybe Nyasa Big Bullets want me to go. So yeah, we're just waiting for them. But I'm ready to join any team.
So you are there.
But from now, ahead, Nyasa Big Bullets told me that okay, Simba contact us, so we see the way forward. So yeah.
So you are there at Sheriff by loan.
Yeah, I was there in Sheriff Byron. My contract loan is going to end on 31, next tomorrow, 31 July. My contract's going to end. Now I'm just waiting for my team, Nyasa Big Bullets, to send me ticket, and I think they already sent me the ticket. So maybe any day I'm going to travel, go back in Malawi. So yeah.
I think you are following Tanzanian league, especially Simba Sport Club. This year they have won championship here in Tanzania. Are you wishing maybe to join with Simba?
Yeah, everyone is Team, and Simba is one of the best team in Africa. There is Al Ahly, Simba, Sundowns, TP Mazembe, Nayawat, Yanga, those are the maybe big teams in Africa, in CAF. Everyone, yeah, want to play big teams like that. So, yeah, it's fine to play Simba, nothing wrong. So, yeah, we just see the way forward, how things going to end.
And which player are you appreciating maybe here in Tanzanian Premier League, especially there in Simba?
There is a lot of player I appreciate in Tanzania. Last time we, really I played a friendly game against Taifa Stars. There is a lot of player. There is what the left back is playing, I think, from Simba.
Mohamed Shabalala, his name is Mohamed Shabalala, left back, is it?
Yeah, that one, very good player. And likes of Chama, Ben Morrison, and I can't mention some many players, but they have good players in Tanzania, for sure.
What I know that before you go anywhere, maybe to join any club or any team, firstly you should look your chance maybe. Do you think if the deal will be closed and now maybe later you will be joining Simba, do you see you can get a chance to play, especially in the place where you are playing?
Yeah, everyone, when you go to team, everyone you want to play. So if I go to Simba, I need to prove them wrong so that I should be fighting for starting place. And yeah, for sure, I will do my best to prove them wrong, to be in the starting 11. So yeah.
Lastly, all in all, what should we expect from now and onwards about your deal with the Simba?
Right now, I can't say anything. I told you already. Right now, the deal is on Nyasa Big Bullets and my agent, but I hope everything going to be well soon. I will join Simba.
Thank you very much, Peter, for joining us and for being with us. Thank you very much again with your time.
Thank you.
With you.